Kabla haujaumbwa alikujua, na kabla haujazaliwa amesha kutakasa uje kutimiza kusudi fulani. Amen. Kwa hiyo kumbe wewe haukuumbwa kwa sababu ulitaka kuumbwa, haukuumbwa kwa sababu uje kujitafutia maisha, haukuumbwa kwa sababu Mungu hakuwa na kitu cha kufanya, bali uliumbwa kwa sababu kuna kusudi unatakiwa kufanyaje? Kulitimiza. Amen. Waefeso 2 mstari wa 10. Kusudi limetangulia kabla ya yeye wa wewe kuumbwa. Kusudi limemtangulia anayekusudiwa kulitimiza. Amen. Kuna kitu ambacho kilikuwepo ambacho Mungu anatamani kitimie kupitia wewe. Na ndio sababu akaona ni muumbe mwanamke au ni muumbe mwanamke kwa sababu ya kusudi fulani. Amen. Hata kwenye uumbaji wa kwanza Mungu anasema ameumba vitu vyote. Alipoviumba vitu vyote akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu atakayetawala, akatiisha, akamiliki. Kwa hiyo kumbe kulisha kuwa kuna kitu ambacho mtu anatakiwa kuja kukifanya kabla ya yeye kufanyaje? Kuumbwa. Amen. Ishi kusudi lako. Amen.
Amen.
Haujaumbwa ili Mungu aanze kukupangia cha kufanya umeshazaliwa. Ile umeumbwa kwa sababu cha kufanya tayari kimefanyaje? Kimetangulia. Amen. Tunaweza kujua kusudi ni nini sasa? Kusudi ni sababu ya wewe kuwepo. Amen. Sasa kuna kitu watu wangu wanachanganya. Kuna kusudi na kuna malengo. Amen. Ukiviangalia unaweza ukachukua kusudi ukaweka kwenye malengo na ukachukua malengo ukaweka kwenye kusudi. Wangapi wanajua kutofautisha? Amen. Hakuna mtu yeyote aliyezaliwa hapa duniani, hawe ni dhaifu, hawe ni strong, hawe ni mtu yoyote, awe ni mfupi au ni mrefu, ambaye Mungu hakukusudia aje kufanya kazi yake. Kwa hiyo wewe haujazaliwa ujichagulie cha kufanya, ila umezaliwa mapenzi ya Mungu yatimie kupitia wewe. Amen.
Amen.
Kama unanielewa sema halo.